Niguse Tena sehemu ya 3. Ilipoishia. Wakati tunasoma hatuna hili wala lile, tulisikia sauti. Abasi na Juliana nifuateni ofisini, au Juliana wewe baki. Abasi njoo ofisini, yani mimi nikifika na wewe umefika. Tulipogeuza macho kumbe alikuwa Saa Mwita ambaye aliogopeka sana kwa ukali wake na kuchapa. Niliamka nikawa namfuata huku natetemeka. Ingawa sikujua kosa langu, endelea. Nilipofika ofisini nilimkuta amekaa kwenye kiti, aliniangalia kwa hasira sana. Wewe ndio kidume wa hii shule sio? Hapana saa, kwani nimefanyaje? Hujui, nasikia Juli ni mpenzi, sijui niseme mchumba ako, sitaki kujua. Sasa nakupa onyo, kuanzia leo nikikuona upo karibu na Juli utanitambua. Yule ni wangu sio wako, pumbavu mtoto wa form 1. Unaleta usela hapa shuleni, tokaa. Nilitoka pale ofisini huku natetemeka, yani sikuamini kuwa nimetoka pale ofisini kwa Saa Mwita bila kuchapwa. Nilimchukia sana Juli kwa kitendo cha kunidanganya, yani anatembea na mimi na teacher. Nilirudi pale chini ya mti nikachukua madaftari yangu bila kuongea na Juli chochote, nikaondoka na kumwacha. Juli aliniongelesha ila sikumjibu. Nilianza kumkwepa Juli polepole kwa kupotezea miadi tukipanga nikawa sitokei na muda mwingi. Nilipenda kukaa peke yangu. Juli alinifuata. Akaniuliza tatizo ila nikamficha, nikamwambia hamna tatizo. Alikuwa anaumia sana na nilijua hilo, maana hata mimi pia nilikuwa naumia ila sikuwa na jinsi. Mimi nilichokuwa nimepanga ni kumwacha Juli taratibu. Siku moja nikiwa nimekaa peke yangu kwenye darasa ambalo lilikuwa halijamalizika vizuri ila ilikuwa imegongwa bati tu, nilikuwa peke yangu kwenye dawati moja lililokuwa kwenye kona ya darasa lile, najisomea kwa sababu mchana wa siku hiyo nilikuwa na mtihani. Mara Juli aliingia, hata sijui alijuaje kuwa nipo pale. Alikuja akanisalimia, akakaa na mimi kwenye dawati lile. Sikupenda ila nilikuwa naogopa kumwambia aondoke. Baby, mbona siku hizi umenibadilikia au kwa sababu tumeshafanya mapenzi sana ndio umenichoka? Hapana Juli, ni ubize tu. Najua Saa Mwita ndio kakujaza ujinga. Mimi tokea nipo form 1 yeye alikuwa ananitongoza sana ila sikuwahi kumkubalia, asikudanganye sawa. Baby, mimi sitaki ugomvi na yule ticha, bora tu. Kabla sijamalizia sentensi yangu, ngurumo kubwa sana ilipiga. Kitendo kilichofanya Juli anikumbatie kwa uoga. Haikupita muda mvua ikaanza kunyesha. Ilianza kidogo ila ikaongezeka na kuwa kubwa sana. Ilikuwa inapiga kelele kwenye bati mpaka tukawa hatuelewani mle ndani. Juli aliendelea kunikumbatia kwa nguvu huku amelaza kichwa chake kifuani kwangu. Baada ya ukimya wa muda mfupi, kwa sauti ya kudeka akaniambia, mimi nahisi baridi Abasi wangu. Pole, ila si unaona mvua ilivyo kubwa, hivyo baridi ni lazima. Nilipomjibu vile akatulia kimya, ila kuna kitu alitaka kuniambia akanyamaza. Mvua iliendelea kunyesha sana. Wakati bado tumekaa pale ndani, Juli akiwa ameniegemea, aliingiza mkono ndani ya shati langu, akawa ananipapasa mgongoni taratibu huku akija mpaka maeneo ya tumboni. Muda huo hata pumzi zake zilibadilika. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu tulikuwa peke yetu pale darasani, pia kutokana na mvua hakukuwa na mtu angeweza kufika pale kwa sababu darasa lile lilikuwa limejitenga kidogo. Wakati bado ananishika shika sehemu mbali mbali, aliinua kichwa chake akanisogezea mdomo. Aha, nilipenyeza mkono wangu na kuzishika chuchu nikawa naziminya taratibu. Muda huo tumesogeleana nyuso zetu karibu. Juliana akawa anafumba macho na kufumbua. Kwa raha alizokuwa anasikia aliniambia, nasikia raha, na kabla sijamjibu alishusha chupi yake mpaka magotini. Mkono wangu nikahamishia kwenye naniliu yake nikaanza kupapasa juu juu kwa sataili kama mtu anayepiga kinanda huku na mlamba sehemu za shingo na kifuani. Mzuka ulinipanda, kidole changu kimoja nikaingiza kwenye naniliu yake kwa juu, kuna kitu nikawa nagusa.
Kama sponji, akawa ananikumbatia kwa nguvu zaidi. Nilimvua ile chupi yake nikaweka kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yangu kwa sababu hatukuwa na mabegi pia, ili mtu akija asielewe chochote. Kisha nikashusha suruali yangu mpaka chini ya magoti. Juli alikuja kwa mbele akaishika mashine yangu akailengesha kwake na kuikalia taratibu pale pale kwenye dawati. Zoezi la kupanda juu na kushuka likaanza. Muda huo nahisi raha ya ajabu, ila nikawa naangalia dirishani kuhakikisha hakuna mtu. Dozi iliendelea taratibu huku Rita amefumba macho anatoa miguno ya raha ambayo nilikuwa sisikii vizuri kutokana na kelele za mvua. Nilipeleka mkono wangu nikawa na papasa chuchu za Juli huku ulimi wangu nautumia kumlamba lamba sehemu ya nyuma ya shingo yake kwa staili kama nachora duara. Juliana alianza kupiga piga dawati kwa raha. Hapo nikaongeza kasi kwa sababu nilijua ndio anakaribia mwisho wa safari yake. Wakati tunaendelea kupeana raha muda huo, na mimi nimeshaanza kuhisi raha kwa mbali, kuashiria safari yangu pia haikuwa mbali. Wakati ndio raha zimekolea, mlango wa lile darasa tulilokuwepo liligongwa kwa kishindo kikubwa. Itaendelea kwa wale kwa kusikiliza chapu, ingia YouTube, vimetoka vipande 5.